Tulisikia mwanzo kwamba watu wana uwezo wa kununua viewers YouTube. Lakini Vevo ni ngumu sana kwa sababu wale jamaa wako serious sana kwenye biashara yao kiasi kwamba inapelekea pia mtu ambaye anayekwenda kule akawa ameriski sana kuliko angebaki katika akaunti yake ya kawaida ya YouTube. Ni nini kipo hapa? Yaani hii technique na hii biashara mnaifanyaje? Faida iko wapi?
Vevo iko more advanced wanasema, kwa sababu kwanza quality yake unaipata ya mwenyewe, ukiangalia Vevo unaona quality iko vipi, eh? Na vile vile wale wako serious sana tofauti na YouTube. YouTube nadhani imevamiwa na watu wanaweza wakaweka robot mle ndani ikawa inajiview tu, eh.
Akawa anaangalia.
Zinaongezeka tu, zinaongezeka tu, zinaongezeka, watu wanaweza kufanya hivyo. Kwa hivyo kule Vevo haiwezekani kwa sababu watu na kazi zao wanajua jinsi gani kwa sababu lazima watoe mpunga, unaelewa? Lazima walipe. Kwa hivyo sio waende tu unalipa watu and then watu waje view na matangazo na nini. Wana matangazo yao ambao ndio wanawalipa na nini. Kwa hivyo hawataka kuingia sana, wako serious zaidi.
Kwenye yale matangazo yao kuna gaiwa percentage yako lakini.
Of course ndo mpunga wangu unapotoka pale.
Ah, okay. Oh yeah.
Kwa hiyo tunapozungumzia viewers ambao kwa sasa kwenye video yako wako milioni 1 na kitu kama almost
Inawezekana ikawa milioni 2
Milioni 2.
milioni 2.
Milioni 2, yeah.
Kwa hiyo tunazungumzia pesa ndefu sana hapo.
Wewe unajua mimi siwezi kusema. Lakini mpunga ya of course, pesa ndio ndefu. Yeah, ndio.
Wakati natoka aje mwanzoni kabisa kulitambaa mtaani na tukasema hii imevuja. Sasa hivi mtandaoni kuna ngoma yako, kuna Patoranking. Hii ilivujaje? Ya aje ilivuja Nigeria.
Nyimbo ya Patoranking
Mm?
kuna kipande kidogo yeah.
Mm.
Kile bwana.
Ilivuja au iliachiwa ndo ilikuwa maybe ndo ilikuwa target ya ngoma kutoka?
Hapana, hapana.
Mm.
Ile nadhani of course sijui sababu, lakini kiukweli ni ilitakiwa ifanyike nifanye Patoranking na bado haijaisha wala tulisusa kidogo.
Umeifanya kwa Abidadi?
Tulisusa kidogo.
Mm.
Lakini sasa kwa sababu tayari ushata kitu kingine.
Oh, yeah. Abidadi analalamika kwamba umeacha ngoma pale, ndio maana nauliza hili kwa sababu nahisi yeye ndo aliachia kilichovuja.
Of course nilimcheck kwenye simu Abidadi.
Mm.
Nikamwambia vipi, mbona nasikia nyimbo? Akasema hapana, sio mimi. Kwa hiyo sitaki kuliongelea hilo kwanza.
Mm.
Tena navyo.
Oh, yeah.
Mambo ya Abidadi.
Niambie kidogo kuhusiana na King Music, kwa sababu tumesikia una vijana na una utaratibu wa kufanya kitu kama hicho.
Kings Music bado kazi haijaanza rasmi kwa toka nimerudi kiukweli. Kwa sababu kuna vitu ambavyo nilitakiwa nimalize kwanza, niweke sawa vijana. Unajua kama wakiwa kambini, nataka wakitoka kuwa kutoka kwa mtu ambaye anafanya mziki mzuri. Mimi naamini nafanya mziki mzuri.
Yeah.
Sitaki sasa vijana wangu pia wanakuja kufanya mziki ionekane tu kwamba hawa wanamwiga baba yao, huyu. Nataka kila mtu ana mziki wake. Sijui umeelewa? Na kwa kujitahidi zaidi ni kwamba nahakikisha kweli wanafanya vizuri. Kila msanii nilikuwa naye ana talent. Kuna wapya kabisa ambao hawajasikika kabisa. Kwa hiyo ni kiukweli ni kwamba focus yangu ni kwamba nionekane kwamba nasaidia vijana, lakini vile vile wana talent ambao wanafurahisha watu.
Haya, sawa. Kuna dada mmoja anaitwa Anna Sombida kutoka hapa East Africa Radio. Anapenda muziki wako na amenitumia swali lake, amesema tafadhali naomba umuulize King Kiba. Yeye anataka kufahamu kuhusiana na mpenzi wako. Huyu ni mtoto wa kike. Oh, swali lake pia limekaa kidemdem. Sema muulize mpenzi wake wa sasa ni nani? Kwa sababu tulijuaga ni Jokate. Alafu kama hatuelewi hivi nini kinaendelea.
Siwezi kumtaja.
Ila sio Jokate.
Labda hapo pazuri sana.
Of course sio Jokate. Sio Jokate, of course sio Jokate, yeah.
Okay. Haya, nadhani atakuwa ameridhika huko alipo. Kuna maswali ya wananchi inafaa tuulize kadhaa.
Yeah.
Yako mengi sana.
Fanya
Anasema ni aje mjukuu, natoa pongezi za dhati kwa King Kiba kwa kutuletea hii ngoma ya Seduce Me. Ni ngoma ya moto sana, imetokea kuvunja rekodi Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ilipata viewers milioni 1 ndani ya saa 38, haijawahi kutokea kwa Afrika. Ilitokea kwa Wizkid, lakini hakuwa peke yake, ilikuwa na Chris. Alikiba ndo kanyoosha records kuntu ndani ya Afrika. Nampongeza sana Alikiba na tunajipongeza sisi wapenda muziki mzuri, na mpaka sasa tuna viewers zaidi ya milioni 2. Anaitwa B4E, producer B4E amenitumia message. Hongera sana, shukran pia kwa swali lako. Hizi ni pongezi, si swali.
Oh yeah.
Haya, anasema Seduce Me before haijatoka nilikuwa naichukulia poa poa, ila ilivyotoka du imekuwa pasua kichwa, na pia Water ametisha sana kugonga beat la kibabe sana. Hii nadhani itakuwa vizuri ikaja remix ya Seduce Me, alafu ashirikishwe Mwana FA, asi itakuwa ya dunia hii. Huyu ni Punch After Punch, yuko 101.4 Singida Manyoni huko anaisikiliza Planet Bongo. Kuna utaratibu huo?
Inawezekana, hakuna kitu kinachoshindikana.
Oh, yeah. Haya, sawa. Ima Sadala kutoka Wazao Unit Dodoma anasema Dula, kuna mwaka fulani mlikuja na King Kiba Dodoma akaumiza balaa. Sasa hii Seduce Me, je, anaanza lini kututembelea mikoani? Maana watu wanamzuka sana na hii ngoma. Asante kwa Kiba, chakula kizuri kwa masikio yetu. Ima Sadala, balozi wa Mvumi kwa Dodoma huyu.
Yeah, of course nitakuja mikoa. Nadhani safari hii itabidi tu niende mikoa yote kiukweli. Na sehemu zingine nimeenda muda mrefu sana toka nimetoa Cinderella. Yani muda mrefu sana, yani kama uko wapi? Sumbawanga ni mkoa gani sasa unaitwa?
Sumbawanga huko Rukwa.
Ni Rukwa, mkoa wa Rukwa, yeah. Sumbawanga nilienda zamani sana, haki ya Mungu. Yani mwaka 2000 na ngapi sijui hata sielewi.
Sasa kuna kitu mimi natamani kufahamu. Mbali na ukubwa ulioko nao, ni mara chache tumekuona ukiwa hatujai kukuona unahusika kwenye zile mitandao, as labda mtandao fulani unataka umchukue Alikiba atumike kama wanaita
Endorsement.
Ndio endorsement.
yes, endorsement deal ya mitandao.
Yeah.
Ilishaikukuta ama haijaikukuta kabisa?
Nishaifanyaga Airtel once. Na tatizo mtonyo.
Mchele, mpunga,
Unakuwa mdogo wa kwao.
Nadhani value yangu mimi kiukweli labda hawaioni, lakini kiukweli value yangu na nini tutashindana hapo tu. Yeah.
namba zinazokuja ziridhishi, sio?
Namba zinazokuja haziridhishi na value yangu mimi.
Kweli hiyo msingi sana, ni kwa maana inafikia tu wewe mwenyewe ujijue pia wewe ni nani,
Haya.
Yeah.
sio tu kwa sababu unataka utoke kwenye billboard Kariakoo.
Haziridhishi, sio kwamba hatufanyi hivyo vitu, tunafanya, lakini ikija mpunga unaoeleweka nafanya shida ya.
Haya, Waziri Dela anasema hii ni exclusive interview. Dula, busara za Kiba ni muhimu sana kwenye industry ya Bongo Flava. Kafanya vingi, ana fans base kubwa na wasanii wenzake wengi wanajifunza kupitia yeye. Afanye kazi kama alivyo tunavyomjua, asije akaendeshwa na mihemko ya watu baadhi. Nguvu aliyoipata kwenye Seduce Me nahisi imekuwa ni record kubwa toka aanze game. Kila la heri kwake.
Asante sana.
Festo Mapanga kutoka Dodoma anasema anaiwakilisha wazao wa Unit. Dula, muulize King Kiba, je, timu zinajenga mziki au zinabomoa? Maana sasa hivi kuna timu Kiba na timu Mondi. Sasa je, anavyoona zinajenga au zinabomoa?
Mi sidhani, kwa sababu najaribu sana kuambia mafans wangu kwamba sishindani, ili haya mambo yasije kana madhara yoyote. Kiukweli sio tunawaambia, ni kweli sishindani. Kwa hii ni labda ni raha yao wenyewe wanaona, na vile vile nahisi kama inachangamsha, inawachangamsha, wanafurahi nini na nini, lakini sisemi kwamba naisupport, sisemi kwamba si support.
Shabiki anayetukana watu kutumia jina lako.
Iache iwe hawa mashabiki wanaotupenda na wajua wachache ambao wananifikia, umeelewa, lakini wengi siwajui.
Yeah.
Kwa hivyo siwezi kuwakataza eti waache kufanya hivi vitu. Huwezi jua, kila mtu anafanya kwa mapenzi yake, na haya mambo ni ya mashabiki.
Yule jamaa Mwanza yule aloanza nani ile nani mpaka tuzo ya Biscuit akanyang'anywa. Anaitwa nani yule jamaa Mwanza hivi? Mkorofi sana yule, akiamua kukusema kuhusiana na Alikiba, Dengue sijui.
Dengue.
Hey, huyo jamaa akiamua tu lazima uzime simu au ukubali Alikiba anajua, utake usitake.
Anachamba mpaka anasafishika,
Unamfahamu yule bwana usha?
anakuchamba mpaka unatakata. Nasikiaga taarifa zake ya. Wewe unaona jeshi langu jingine hilo. Maana kuna watu mimi nawajua kabisa kwamba huyu jamaa
Kuna yule anatukana watu sasa kwa kutumia jina lako.
ukimwambia kuhusu hali basi anakubadilisha rangi. Yeah, kwa hivyo yeah, yani mambo ya utimu na nini kwangu mimi naona okay tu, si yale tuwachie fans waache wa enjoy na vitu kama hivyo ya.
Yeah.
Oh, yeah.
Haya, sawa. Hawa Omar kutoka Arusha, Ngaramtoni yuko pale, anasema Dula, mwambie Alikiba kwanza, namuelewa sana pia, naamini hata akikaa miaka miwili akija kutoa ngoma lazima iwe hit, na kawaida yake, na huwa anatoa ngoma zinazoishi tu. Kingine Seduce Me nimeielewa, ila kwa sasa asituache muda mrefu sana bila kutoa ngoma, huwa tuna miss. Eti mwambie Asitutese kiasi hicho.
Mbona mwanzo kaniambia eti nikae sasa miaka miwili.
Anasema hata ukikaa miaka 2 ukitoa wimbo inakuwa fresh.
Na hiyo starter nilo hapa, kama ukiona unaweza kusikia njaa wewe niambie nikupe msosi kamili.
Faida ya One Africa Music Festival ambazo umekuwa ukifanya ni ipi?
Yeah. Sisemi kujitangaza, ni kwanza kabisa kuwakilisha Tanzania, East Africa pia ni faida, na kuperform vizuri na kuwa fresh out vile vile ni faida.
Yeah.
Au faida kubwa kabisa kuingiza hela.
Oh, yeah, connection na wasanii wengine wale mnaopata.
Connections zipo hata kabla, umeelewa?
Yeah, One Africa Music.
Lakini sasa unapokuwa mnaendelea mnakutana kutana hivi sasa sio connection tena, inakuwa kama ni mshikaji sasa.
Oh, yeah. Kama wako na Davido.
Umeelewa? Kawaida inakuwa yani.
Oh.
Yeah.
Wana wamekutana inakuwa hivi.
Yeah, wana wamekutana.
Yeah. Wewe vipi? Fresh message yangu uliona, umeiona.
Sema mkimaliza kuperform pale waga mna hang out sehemu zingine tofauti na pale pale.
Sio maisha. Yeah, huwa wana hang out. Lakini mimi kwa bahati mbaya mimi sio fan kabisa wa ku hang out wa kufanya nini.
Wako hang out.
Mimi bwana nikitulia hata chumbani nifungie ondoka na funguo. Ukija utanikuta.
Na so mnakuwa mnajifungia au unajifungia?
Najifungia.
Okay.
Yep.
Yeah.
Akina Kidawa anakula mabato.
Bana, tutoe sumu kidogo na mziki mzuri kutoka kwa King Kiba, tupate sauti nzuri ya King Kiba. Chukua hizo ndude, tia sikio, tuimbie kidogo tusikie raha.
Oya, Haina shida.
Maana unajua kama raha zipo, kwa nini upate shida bana?
Haina shida.
Bana.
Sasa mnataka nini?
Anything, any.
Yep.
Yeah.
Hii ni beat yote. Yaani umewaletea beat. All right. Yeah. Do not do like that. Bwana, naomba unipige intro. I'm waiting. Do not do like that. I'm too smart, dada. You seduce me like what the hell? What the hell? Don't do like that. I'm too smart, dada. You seduce me like what the hell? What the hell? Nakuona unakata. Be careful, sister. Na kama unataka, they call me heartbreaker. Mina majina mapya, kila moja amenipa, wananiita misifa. Oh, paswa kichwa. Mina majina mapya, kila moja amenipa, wananiita misifa. Oh, paswa kichwa. Ona. Yeba, too smart, dada. You seduce me like what the hell? What the hell? Don't do like that. I'm too smart, dada. You seduce me like what the hell? What the hell? Uma. Na kama unataka, they call me Kiba Rockstar. Na majinga mapya, sorry nimechapia. Ewane. Shukria. Namaste, namaste.
Oh yeah. Kuna kauli moja mnaizungumza sana, unairudia sana. Mimi bwana sijui, natamani kama kueleweshwa zaidi. Kwa nini mnaita hii starter, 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 starter? Why? Yaani kama sio official release hivi au
It's official, lakini kwa jinsi nilivyokuwa nimepanga kutoa nyimbo, ndio maana kwa explainia mwanzo, mimi na Walter tulifanya hii nyimbo, lakini sasa baada ya mwamko wa watu kuwa na kiu kubwa ya kuitaka nyimbo ije, tukasema hii kweli kweli watu watashiba, hii kweli watasijua wakaja watuvamia hapa. Nikasema basi haina shida, lakini automatically imetokea kwamba imependwa na watu, na sisi wenyewe pia tumekuwa fan wa hii nyimbo, yani mafans kabisa tunaishobokea kabisa kwamba nyimbo, hey jamani,
Kwa nini Ali anataja sana jina lake kwenye ngoma zake?
hivyo kwa sababu ndio aliyeimba, kwa sababu Ali
Yeah.
Tuachane na hiyo.
ndio alioimba nyimbo.
Oh yeah, tuachane na kutaja jina lako. Neno lingine lipi unalitumia sana kwenye mziki wako?
Mola, Mola amina.
Samahani jamani, of course Mola yupo, tunamtaja kila siku, lakini jamani kiukweli, labda hiyo trademark yangu na kwa na nini, yeah, na minyumbuliko ya sauti always utaisikia, tunachokoza kidogo at least Mtu aweze kusisimka, yani ukisikia unafurahi, eh?
Oh yeah. Kwa sababu Ali ni bosi wa Rockstar, nadhani hili swali ni sahihi kukuuliza. Kuhusiana na Ommy Dimpoz video ya Cheche.
Ndio.
Kwa nini haijatoka?
Kwa bahati mbaya ama nzuri tulifanya video, lakini vile vile unapokuwa umefanya kitu ukaona audio nzuri, lakini sasa video kama haijakufurahisha unairudia. Kwa hivyo hatukutaka kuwa disappoint watu katika upande wa video. Kuna vitu ambavyo vilikuwa havijakamilika tukarekebisha ili ikitoka.
Ya kwanza ilifanyika Kenya na ilikuwa ni bure.
Hapana.
Oh yeah.
Swali gani hilo?
Yeah, kuna stories zipo hivyo.
Nani anaweza kufanya video bure?
Ndio story.
Nani anaweza kufanya video bure? Unajua video ina cost bei gani?
We.
Na huyo mtu anataka nini akufanyia video bure?
Hatari.
Anataka tu star au ufanyaje?
Sisi it's Alikiba, it's Ommy Dimpoz. Mtu anaweza akafanya hivi.
No, mimi kwa sababu hata kama mimi ni Alikiba, mimi nitakulipa ili unifanyie ninachokitaka. Sababu sio ukanifanyia ukanaribia brand.
Yeah.
Haifai.
Oh yeah.
Kuna kitu nafikiria Ali, kuna uzito au ugumu kiasi gani kuweza kumanage msanii katika level ya Omari? Yaani wewe unaona anakudhikisha wapi? Unaona kama
Umesema ugumu? Hamna ugumu. Ommy Dimpoz tayari ana fan base yake na unajua tayari ukishakuwa tayari una fan base unatakiwa tu wape tu nyimbo uwafurahishe tu. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya Ommy Dimpoz ni kazi yake tu, afurahishe tu watu na kazi inakuwa nyepesi zaidi kwa sababu vile vile walikuwa wakimuuliza vipi video inatoka lini na nini. Kwa hiyo ukiona watu wanakuona nini hivyo ni yani ni jambo la kumshukuru Mungu. Hata mimi mwenyewe namshukuru Mungu kwa sababu hamna kitu ambacho naweza kusema leo najivunia kama mafans wangu. Mafans wangu ni watu royal kweli kweli, yani sijui niseme nini.
Mahaba yao hatari.
Unaelewa, wana mahaba ya dhati, yani tasiliti ya kupitiliza.
Oh yeah.
Kwa hivyo nashukuru sana mafans wangu vile vile, na kuzungumzia kwa upande wa Ommy Dimpoz tayari imekuwa simple kwake kwa sababu yeye tayari pia ana fan base, japokuwa sio kama ya kwetu, lakini anawafurahisha, ana watu ambao wanamwangalia,
Oh yeah.
Yeah.
unaelewa. Kwa hiyo sidhani kama ni kazi kummanage mtu kama Ommy Dimpoz. Kwanza ana talent, alafu anauzika, umeelewa?
Okay.
Yeah.
Baraka bado yuko Rockstar?
Baraka hayupo Rockstar, alitoka kwa sababu ya kukiuka vitu ambavyo kutakiwa kufanya.
Ni rahisi kutoka Rockstar kiasi hicho. Mwanzoni alipokuwa anaingia ilikuwa vipi?
Very simple, unazima tu tano.
No, nauliza hivi kwa sababu kuna mikataba inaweza ikawa inachukua miaka 5, inaweza ikachukua labda alikaa na alikuwa na mkataba wa muda gani?
Switch ziko mbili.
Mkataba uliokuwa nao ni wa miaka 3, lakini tuna review every year na tunaangalia vipi umetuletea mpunga hujaleta, kwa hujaleta mpunga.
So Baraka hakuleta mpunga.
Kwa kama hajaongeza mpunga tunazima taa vile vile.
Kumbe Baraka hakupeleka mpunga kule.
Eti ndio hivyo tu.
Sasa Ali, ulishindwa kumconvince yule bwana mdogo, maana anaonekana anakuheshimu sana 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 sana.
Nimegundua kwamba kiukweli siwezi kusema kwa sababu Baraka nimemjua baada ya kuwa naye Rockstar karibu. Lakini kiukweli sikufurahishwa na vitu ambavyo alikuwa akifanya. Nadhani nilikuwa nikiona kama ni utoto, lakini si utoto tena, ni disrespect. Kwa hivyo sikaona haina haja, na mimi nikiwa kama mtu mzima, umeelewa, sitaki kugombana na mtu mdogo, kumwache dunia imfunze kidogo, au kama kuna kitu ambacho amefanya au kalishwa sumu, basi akapewe dawa itoke, umeelewa.
Unazungumziaje lakini talent ya Baraka? Wewe kama
Ana talent sana na ni msanii mzuri, ndio maana alikuja Rockstar.
Haya, sawa bana. Na maneno ya mazuri ya mwisho kwenda kwa mashabiki wako ambao wanapenda mziki wako, unawaambia nini? Naona mpaka viongozi, watu maarufu ambao tulikuwa tunahisi labda inawezekana hata Bongo Flava waisikilizi kabisa.
Oh yeah.
Kuna viongozi ambao niliwaona walitweet. Kwanza kabisa ningependa niwape tu kipaumbele kwa sababu ni vigumu kuonesha hisia zao, unaelewa, wakiwa kama wanalitumikia taifa, japokuwa mziki ni wetu wote. Professor J, kuna vile vile na Ngeje kwa kweli sijaipata ya kwake, lakini nakushukuru sana. Na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ndio amejitahidi sana sana, ameniambia mpaka na simu kanipigia bwana. Kwa hiyo naibu waziri wa afya, watu wote, mpaka kuna dada mmoja mwimba kwaya
Naibu waziri wa afya pia Kigwangalla, yeah.
Christina Shusho.
jamani,
Bwana yule dada katukanwa jamani.
kiukweli yani nimefurahi, yani
Mnamtukana mpaka mtumishi wa Bwana. Mbona mnaangusha adabu?
tuachane
Kama mtumishi wa Bwana alisema eti
Mtumishi wa Bwana.
Wewe
hii ngoma haijalishi habari za kanisa, unaweza ukaenda kanisani ukaimba.
pale ndo boko lilipotoka. Yaani pale ndo kwenye tatizo.
Ile bongo kweli.
Hapo sasa ndio ataona.
Kwa hivyo Mpaka huyo Christina Shusho naye kashushua mbele ya safari, yani mambo yamekuwa safi, watu wote wame support.
Bwana wewe.
Nawashukuru sana fans na yoyote ambaye ameona nimemfurahisha na nini akaamua kuongea. Kuna mafans wangu pia wako strong sana katika Twitter, kina Papi, kuna Kiba Nation vile vile, wako wengi sana, siwezi kuwataja kwa kweli, nawashukuru sana. Na vile vile Team Kiba, itabidi tu niseme kwamba kuna Team Kiba lazima wale, kuna strong, kuna wale wengine wanajiita ngome. Yani jamani, mimi sijui jamani, kiukweli nimefurahi sana, nimefurahi sana na nadhani wanaelewa jinsi gani wana umuhimu sana kwangu.
Yeah.
Sina haja ya kusema hii, na tuendelee kusupport muziki mzuri, hayo tu la, yani hivyo tu yani.
Very nice.
Haya, tunaye kijana mmoja wa sasa hapa Big Chawa ataonekana hapa. Sasa tutafanyaje? Tuzime cameras, sio tufanye na swali.
Kamera zitatusamehe. Kamera zitatusamehe.
Nimemuita. Kuna dogo moja anaitwa Big Chawa.
Mimi nilikisha.
Tutaki bana Big Chawa.
Kwa watu wataka kumuona cha
Uko salama, uko salama, njoo, uko salama, uko salama.
Kamera ishaelekea chini.
Kamera tumezima.
Oye, uko salama, uko salama.
Imeshaelekea chini kamera.
Hii hapa
Hii hapa.
Yeah.
itakuwa nzuri.
wanataka ipi?
Vipi ndo hapa? Basi kazi. Kazi.
Unaimba?
Wakishwa fulani. Hiyo hashtag kubwa sana mzee.
Oh yeah, kazi.
Wow, amazing.
Yeah, sound kama ile kazi.
Hiyo ya kijadi, hiyo ya kijadi style.
Yeah?
Alafu unakaa na Kiswahili umekula sana urojo, arua tende, kachori kachori.
Inaonekana ya kimumbao ndio maana.
Ah, hiyo supermarket hiyo fulani.
Ya supermarket okay.
Sio nimependa mguu jamaa. Nimependa huo mguu. Uso katikati hapo white hivi.
Penda mguke.
Alafu t-shirt ile ya lawama, yani presentable.
Yep. Yeah. Ni nini?
Unaweza kuipiga hiyo hapo kwanza jana homeboy? Mimi siwezi. Kadula, mimi swali langu moja tu kwa kaka Ali.
Naam. Aha.
Ali is like kwanza umedisturb, umechafua kabisa hali ya hewa ya Instagram, social media zote kule.
Yaani alikuwa lengo langu lakini. Wafurahi.
Ah, sio lengo lako kabisa, sikutagi huko.
Ah, nilikuwa nataka wafurahi wasichafue.
Hivyo wale jamaa Team Kiba wale ambao wanaandika mpaka kuna ume imeingia, ume seduce me. Seduce me. Hivyo unajua wale jamaa?
Hapana.
Nguvu yote ile afu wajui.
Ah, ndio maana nasema kuna baadhi ambao nawajua. Kuna baadhi ambao nawajua lakini wengine siwafahamu, ila kuna walionifikia nikawaona bwana mimi supporter wako na nini na nini, lakini wengine bado sijawajua, lakini yoyote nitakayemuona amenipost amefanya nini, najua huyu ni mtu wangu.
Sio kwa lavu ile. Yaani wale jamaa mimi nadhani mbali ya ajira zingine au shughuli zingine, ratiba zingine, wamejiajiri kumpenda tu Alikiba. Wanampenda tu bila sababu jamani, like kazi.
Bana, mtu ache bana.
Hiyo kazi yako ni nini?
Mimi na left group, na left group.
Haya.
Anampa nyimbo huyu rafiki yangu huyu.
Man Walter, una lote zuri la kumaliza hapo, tukuruhusu anything kuhusu Kombinenga.
No, yeah. Kuhusu Kombinenga, mi ni washukuru tu kwanza namna ambavyo wana support kupitia hata ngoma hii ya Alikiba. Mi upande wangu imenipa moyo pia. Unajua, unapokuwa umekifanya kitu na kimepokelewa, inatia moyo na nafikiri pia inaongeza mikakati mingine ya kufikia kufanya kitu kipokelewe pia zaidi ya hii. Kwa hiyo lazima ni shukuru wote kuanzia medias, social medias, maona mtu mmoja mmoja, yeah, na washukuru wote.
Kuna dalili yoyote ya kumpata 20% tena?
Dalili ipo, naona this is the time, right time. Hapa hapa wakati mambo ya moto, naona kaa upepo wa kombi hivi.
Pita nao.
Hapa hapa.
Pita nao.
Hapa hapa.
Yes, tulikuwa tukijaribu kutaja wale viongozi ambao walikuwa na post. Nimekumbushwa hapa pia na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Ali Hapi pia
Ndio.
Yeah.
alipita na wewe.
Shukrani sana mheshimiwa.
Ya, asante pia kwa Sule amenikumbusha ili kuhusu, nilikuwa nishalisahau.
Mheshimiwa,
Jamani, sisi tuwaruhusu muende zenu. Ama kuna
mimi hakuna chama tu, mimi nashukuru sana hao waheshimiwa, na kikubwa zaidi Man Water bwana,
ndio.
Yeah.
niona kama kanifunika katika hii nyimbo.
Shukrani sana kwa kila mmoja ambaye alikuwa akisikiliza hii.